Wanaume wenye mnakifanya ati hamtaki kuoa mademu wenye wako na watoto, kwani waulize hao watoto walijipea hao wenyewe? Hmm? Unajua sometimes wanaume mko na ujinga, mna ujinga sana, mna upumbavu sana. Hmm? Wewe umempea mtoto unataka umruke, nani amuoe? Mwanamke mwenye ako na mtoto bado ni mwanamke tu. Hmm? Kwani unataka kuwa mtoto? Ndio unasema mimi sitaki mwenye ako na mtoto, mimi sitaki mtu mwenye amezaa, mwenye amezalia kwa boma. Kwenda huko, tumia akili yako hiyo. Uko na kichwa naona akili wewe. Kwani unataka haki ya Mungu, acha nikwambie wewe ni mchinga, ewe mshenzi, mpumbavu, mstupid, mtu pia hii tabia iko sana sana kwa Waluhya. Hawa ndio wanapeana mimba, wanapea watoto wenyewe wakiwa watoto, alafu ndio hao ndio wanajua kuruka. Haki ya Mungu, acha nikwambie, ukipeana mimba kuanzia leo, hakikisha umeoa huyo mtoto. Hiyo uchinga ya kupeana mimba na unakaa mbali, hautaki kushughulikia mtoto, alafu ikifika kuoa unataka yule mwenye hana mtoto, utatoa wapi? Wewe umepeana share yako. Alafu na nyinyi wanawake wenye mmeolewa mkiwa na watoto, si mjaribu tu kuachana na hao wenye waliwapea watoto. Umeoleka uko huku huku, unapeleka unaenda kumwona baba mtoto, akifika huko anakukomoa. Hii ujinga ndio sasa mtaaje nyinyi wanawake. Naona mnafanya sisi wanaume hatuwataki, hatutaki mtu mwenye ako na mtoto. Unakuja kwangu unaenda kuona huyo boyfriend wako mwenye alikupea mtoto. Nyi pia ni wachinga sana. Enyi muli bantu bachinga sana kemba tetema nyi muli bantu kumakhezi sana. Mpatilishe tabia ama mtakaa kwenu na mtazeeka.